Ibada ilikuwa ni yani ni kama amefufuka kabisa. Ndio. Mwambie pastor aje tu, tuko hapa hapa kwa mjomba hapa kwa Mazengo. Mwambie apande pikipiki mapema, tuko na watu wengi hapa, ila watu wanashauri tumtoe nje ili waweze kumpa angalau kitu kidogo. Kwa hiyo ndio tunataka kufanya process aoge kidogo ili tumtoe nje. Haya.
Hii ni Ezno TV na ripoti kutoka jijini Arusha, mtaa wa Oldadai, nikizungumzia tukio la mtu ambaye mwezi mmoja uliopita alisemekana kuwa amefariki na watu walikaa msiba na kumzika. Alifariki kwa ajali ya pikipiki, na Jumapili ya leo tarehe 30 amekutikana akiwa anatembea Ngarenaro, na watu wanasema kwamba walimzika na kumshuhudia kwamba ni yeye ndio aliyemzika, lakini leo amekutikana akiwa anatembea. Mimi ni Eze wa Ezno TV.
Robert Mali yake.
Ndio.
Labda watu wanajua wamekuzika au ulikuwa wapi?
Ni kweli ulizikwa?
Sijazikwa.
Ni ulikuwa wapi?
Nilikuwa Ngarenaro tu hapa hapa.
Ulikuwa Ngarenaro unafanya shughuli gani labda?
Na shughuli kwenye soko la mahindi.
Soko la mahindi. Msiba huku nyumbani uliusikia?
Sijasikia kitu wote ati ni leo ndo nimeambiwa. Siku ya leo ndo napita nikakamatwa na mtoto wa nyumbani.
Ndio.
Nikang'ang'aniwa hapo nikapakua gari ndo nikaletwa mpaka hapo nyumbani. Ndo sasa hivi ndo naambiwa.
Labda sasa ulikuwa unaishi kwa nani? Ulikuwa unaishi kwa nani?
Sinaishi tu, tunaenda tu kudija hata kaeneo unakaa.
Wewe ulikuwa unaishi kwa nani hasa? Ulikuwa unaishi kwa nani?
Nyumbani.
Kwa jamaa yangu.
Anaitwa nani huyo jamaa? Anaitwa nani?
Ani huyo?
Jamaa.
Anaitwa Elias.
Ni ndugu yako ni nani kwako?
Rafiki.
Wewe ulikuwa unaishi vizuri, unakula, unalala?
Hamna shida.
Sasa ulipofika leo nyumbani watu wakashangaa, walikuwa wameshakuzika. Wewe tukio hilo umelichukuliaje kwako?
Aya, nyuma. Njia nzima. Njia nzima.
Labda watu wanasema ni imani za kishirikina, wewe unasemaje?
Sio wenyewe. Maana sio mimi ati. Sio mimi.
Sio wewe ni nani?
Sio mimi.
Labda sasa watu wamechanganya mtu.
Pia wewe unajisikiaje yani?
Waambia waende bana, nimeshachoka zangu. Choka namna hii unaniambia umati.
Umechoka? Ni kweli uligongwa na pikipiki? Au kugongwa na pikipiki?
MIC.
Maana unasema uligongwa na pikipiki ukafariki.
Sijawahi kugongwa na pikipiki mimi.
Ndio. Na upo hai mpaka sasa hivi.
Sijawahi kugongwa kabisa na toyo.
Labda kwenu mko wangapi? Kwenu.
Sasa hivi?
Kwenu mko wangapi?
10.
Mko 10. Wewe ni watatu.
Na kule Ngarenaro ulikotokea wengine wako wangapi pale?
Ngarenaro?
Huko ulikokuwa.
Huko sinaendaendaga tu kwa mjomba huko.
Sasa kinachosubiriwa hapa ni utolewe nje watu wakuone. Una nini cha kuambia watu?
Nitakuja.
Una nini cha kuzungumza nao? Una nini cha kuambia watu hapo nje?
Waambie mimi sijafa bana. Ndio hivyo hivyo.
Hujafa.
Sijafa mimi nipo.
Labda watu wanasema umechukulia msukule.
Hamnaga.
Ni mchungaji. Mimi ni mchungaji naitwa Zakaria John wa kanisa la FPCT hapo Oldadai. Na makazi yangu ni huku huku jirani na huyu bwana. Maana nakaa jirani hapo kwetu. Sasa kuna siku alikuja na shida, akaniambia nataka nifike mjini sina hata nauli. Nikaenda nikamtafutia 2000 nikampa. Kuanzia hiyo siku sijaonana naye. Ikapita kama wiki mbili tatu, nikasikia kuna msiba, naambiwa baba amefariki. Baba amefariki. Nikasema tumehuzunika kweli, na tukaja kuthibitisha kwamba ni kweli amekufa, maana tulienda kumzika. Kwa hiyo tunavyomuona hapa tunaona ni muujiza mkubwa umefanyika. Ni sisi wachungaji tunasema ni siku za mwisho ambao watafufuka wafu, tutawafufua mpaka wafu, kwa sababu aliposikwa hiyo kaburi ilitikisika.
Kwa watu tuliondoka na mashaka. Ukichukulia hata ile siku wanaitaga 40 haijafanyika, maana hii ni ubatili. Naona. Kwa hiyo mtu amekuja kwenye uzima, ndio na sisi tunakuja tukiwa kanisani tukasikia yupo, nimetumiwa ujumbe kwamba wewe ni jirani yake na usijue, maana mtu anayeniambia yuko Dodoma. Ananiambia kuna muujiza umetokea, baba amefufuka. Nikamwambia kweli? Ule ndugu akaniambia mi niko Dodoma, wewe si jirani yake? Nikamweleza mchungaji ampigie Agustino, maana ni ndugu yake. Agustino akatuthibitishia, ndio tukakimbia na sisi haraka kuja kujiunga huku kumuona ni kweli ni yeye na ananifahamu. Na mwili anayo, mwili una mifupa kama Yesu alivyosema, mimi sio mzimu, ni baba kabisa huyu. Lakini cha kushangaza, labda serikali itusaidie tukaangalie tumemzika nani kule, kwa maana kaburi siko na msalaba kule. Kwamba nasi tunaona ni maajabu ya Mungu.
Labda sasa unachukulia ni imani ya kishirikina au unachukulia nini?
Ndiyo, ni imani ya kishirikina. Kuna watu wenye uwezo wa kumchukua mtu. Maana mimi nafanya huduma hata kwenye hiyo kijiji chao, lakini ni pa hatari sana. Na hata huyu ndugu ana eneo kule nishamuoji, unaendaga huko? Anasema mimi siendagi huko, mimi napiga misheni zangu nisije nikafa. Nikaona wacha mtu ajiamulie kuishi kuliko kufa. Maana kwamba hiyo maeneo inawezekana ni pa hatari, kwa sababu mpaka aendi anakuwa na wasiwasi.
Sasa mchungaji, maana umetuambia kwamba ni imani za kishirikina. Nini itatuthibitishia kwamba ni imani za kishirikina au hamkuzika muhusika, mlizika mtu tofauti na
Kinachothibitisha ni ile siku ambao wale tukiondoka hapa tukaenda hiyo kijiji cha Ogilai, mafuriko ya watu itakayofurika na wapiga picha walikuwepo wakipiga jeneza na waliotoka mochwari watathibitisha wenyewe kwamba huyu tulimzika. Watatoa uthibitisho, sura ni hii na nguo ni hizi.
Kwa walizikwa na hizi nguo.
Nafikiri
alizikwa na hizi
sio hizi, itakuwa mmebadilisha Tutakuwa mmebadilishiwa nguo.
amebadilishiwa.
Lakini aliyekufa ni huyu, maana tunamjua.
Kwa Eusebi Rafaeli Mboya.
Ndio.
Huyu mtu zinatumaini mimi nilimuona wakati alipoletwa kwenye jeneza ni huyu huyu.
Ndio.
Na huyu mtu hakufa kwa kupenda, bali walimlazimisha kufa, ndio maana na akafufuka. Na huyu mtu natumaini ametolewa na haya watu watunavyoomba, na kupenda kufa huyu mtu. Ingekuwa amependa kufa huyu mtu hatungemuona. Na hata hapo walipomweka, ina maana walimweka alafu wakaacha mlango wazi alafu baadaye, kwa sababu kule kwao huyu mtu wameshamsahau, basi ikawa mapepo yamekataa huyu mtu, wamuone wamrudishe mtu wao. Na mkweli amekuja, tumemwona ni huyu huyu tulimzika huyu huyu, na mimi nilimuona na macho yangu mawili, na nahakikisha huyu mtu sio kwa huyu, jina lake kidogo mpaka tumesahau aise, lakini sio muda mrefu tumemzika kama mwezi huu uliopita.
Mlimzika. Anaitwa nani ba?
Huyu mtu bana, huyu ni huyu huyu bana, na tunataka tumuone tena zaidi ya hapo tena, na wengine ambao hawakumfahamu vizuri wala wakuweza kufika wa kwenye mashesi yake wa kumzika siku ile, wamuone wahakikishe kwamba ndio huyu au sio huyu.
Ndio, wamfahamu.